Ndugu zangu, leo ni sikukuu. Ni sikukuu ya ukulu wa Petro Mtume, or the feast of the chair of St. Peter. Tunapoongea juu ya ukulu ama kiti cha Mtume Petro, ni madaraka ama nafasi aliyopewa katika kuliongoza kanisa. Na hiyo ndio nafasi ya kumwombea Baba Mtakatifu pia katika uongozi wa kanisa la ulimwengu. Ndugu zangu, katika maisha yetu tunapaswa kutambua uongozi. Tunapaswa kuheshimu uongozi. Tunapaswa kunyenyekea uongozi. Lakini kwa tafsiri hii moja kwamba uongozi huo unapaswa kutambua wajibu huo unatoka kwa Mungu. Wakati mwingine kiongozi anapotajwa kwamba ni chaguo la Mwenyezi Mungu, watu hawakubaliani. Hawakubaliani kwa sababu jinsi kiongozi anavyoongoza na ule uhusiano kwamba ni chaguo la Mwenyezi Mungu havioani. Kwa hivi tunapaswa pia kuwaombea viongozi kutambua kwamba wajibu wao, hata kama wamechaguliwa kwa kura za watu, basi watambue wanamtumikia Mwenyezi Mungu. Na hivyo hiyo inatujalia sisi kuwa tayari kuongozwa na watu ambao wana lengo la kutufanya sisi tuweze kuwa na nafuu ya maisha, kutufanya sisi tuweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Na mimi ninasema hivyo ni kiongozi, nina wajibu huo pia kwa wale ninaoongoza. Ndugu zangu, katika mwaka huu, kipindi hiki cha Kwaresma, tuna ujumbe huu wa towashi ambaye anasema ama anauliza, nitawezaje kuelewa kama mtu asiponiongoza? Nafasi ya pekee ya kiongozi kumfanya mtu aelewe namna anavyopaswa kuishi katika misingi ya kiimani, anavyopaswa kutenda katika ulimwengu wa kisiasa, katika maisha ya kujikimu, yaani kiuchumi. Kote huko kuwe na tafsiri ya kiongozi anayetambua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Na Filipo Shemasi anapotumwa kwa huyo towashi, anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kumfafanulia maandiko towashi, naye towashi anapokea mwongozo huo wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Filipo. Hivyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tushinde ukaidi wa kuongozwa. Kuna wengine tunajifanya tuna majibu na tunajua kila kitu, na wengine hatutaki kuongozwa kwa sababu tunataka kupotosha ukweli. Lakini tuwaombee na viongozi wetu watambue nafasi hizo ni nafasi za Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa ajili ya watu wake.